Watu wengi wanamfahamu Kelvin kama Smith Julius, lakini vipi kama nikikwambia kwamba jina lake halisi kabisa Kelvin sio hilo ambalo watu wengi mmekuwa mkilifahamu? Ngoja nikusanue hapa na nitakwambia jina lake halisia ni lipi na kwa nini aliweza kujiita hilo jina lake la sasa hivi kwa maana ya Smith Julius. Lakini awali ya yote, kabla sijafika kote huko kukwambia kuhusiana na jina halisi la Kelvin, basi mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Inaweza kuwa ni miongoni mwa moja ya mashabiki wa Kelvin pia au watu wanazikubaliki kazi zake, lakini ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video utajiona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho unaenda kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates juu ya kila ambacho pengine ulikuwa ukijui, especially kuhusiana na mastaa wako wa movie. Sasa kama kawaida, wengi tumekuwa tukimfuatilia Kelvin, wengi tunajua kwamba jina lake halisi ni kama ambalo nimeweza kukutajia hapo, ingawaje kuna wengine hawajui hata jina lake halisi ni lipi, wao wanamjua kama Kelvin hivyo hivyo. Lakini hivi nikikwambia kwamba Kelvin jina lake sio Smith, yani wengi wamekuwa wakimfahamu kwa jina hilo kwamba anaitwa Smith, lakini sio jina lake halisi kabisa. Sasa jina lake halisi ni lipi na kwa nini jamaa anajiita Smith Julius? Yote mimi nataka nikusanue hapa. Kama ambavyo tunafahamu, kwanza Kelvin ni kabila lake ni Mnyamwezi kutokea Tabora. Of course kuna jina ambalo Kelvin alikuwa nalo na ni la kikabila zaidi, ambalo kutoka kwenye ukabila sasa, unajua mtu unavyokuwa, kuna baadhi ya majina ni kama vile anakuwa hayaitiki, yani mtu hata kama kukuita anashindwa kuiteje kutokana na jinsi ambavyo jina limekaa linakuwa ni gumu sana kulitaja, na ili jina lilikuwa ni la kikabila zaidi ambalo Kelvin aliona bwana, ili jina mbona naweza nikafanya namna, alafu mwisho siku likakaa fresh na nikalitumia na likawa sio kama hivyo ambavyo lilivyo. Sasa jina lenyewe linafahamika kama Mnyamngangala. Hivyo ndivyo ambavyo linasomeka, ingawa ni gumu zaidi. So kama nimekosea kulisoma, basi kwenye screen yako najua unaliona. Kwa wale Wanyamwezi au wale wenye uzoefu na kabila la Wanyamwezi watakuwa wanaweza kulisoma vizuri zaidi, lakini kwa upande wangu mimi naona linasomeka hivyo Mnyamngangala. So hilo jina ni la kikabila, hilo ni jina la kikabila zaidi na ni kabila la Wanyamwezi ambapo maana yake ni fundi, yani fundi vyuma. Hilo ndio jina halisi, yaani maana yake halisi ya hilo jina la Mnyamngangala. Sasa huyo fundi vyuma ukimleta kwenye lugha ya Kiingereza zaidi ndio inakuja hilo jina la Smith. Sasa hapo ndipo ambapo Kelvin akaona sio kesi, mbona naweza nikajiita Smith Julius na jina likakaa vizuri kabisa, alafu likawa lina sound poa bila hata kuleta complication yoyote, na nikawa sijaribu maana yoyote ya jina langu ambalo kikabila ndo linamaanisha hivyo hivyo. Kwa hiyo jamaa akaamua ahamishe kutoka Mnyamngangala kwenda kuitwa Smith Julius, kwa maana hilo jina la Julius ni la baba yake, lakini jina la kwake la kwanza la ukweli kabisa ni hilo hilo ambalo nimeweza kukutajia hapo la Kinyamwezi ambalo anaitwa Mnyamngangala. So wewe unaweza kulitamka hilo jina, basi kama unaweza tamka hapo chini kwenye comment section, alafu tuambie wewe ulikuwa unajua kuhusiana na ukweli wa hili jina la Kelvin au ulikuwa hujui. Lakini point ya msingi usisahau kusubscribe ili niweze kukuletea updates katika video zinazofuata.